Hii mashine imekaa ndani muda mwingi sana, ibidi ingie kazini sasa. Mnyama namkubali huyo. Hii mashine sasa imekaa sana ndani, inabidi ingie kazini sasa.
Shoga yangu. Yule si ndo wanataga maharamia, sijui maharamia wale, si ndo majambazi wenyewe wale.
Hata tujui kama haramia, kama majambazi, maana hata tujui.
Shoga yangu, mambo haya sio ya kuyafumbia macho. Mambo ya kwenda kutoa taarifa huko kwa mjumbe.
Na sio kitu kizuri kabisa yani.
Wanasemaga siku zote sijui wananchi, sijui tutoe ushirikiano kwa polisi. Shoga yangu, mambo kama haya mimi hata sinyamazi. Kama utanyamaza wewe, mimi hata sinyamazi.
Mimi amenitisha jua mpaka moyo unaenda mbio hapa.
Mimi sinyamazi mwenzangu. Wewe ndo utajua weza. Mimi kama utanyamaza mwenzangu, mimi umbea naufikisha kwa mjumbe, naenda kwa mjumbe.
Nitaenda sasa, sisi una mjumbe, tunaenda kushtaki kwa mjumbe tu hapa.
Mwenzangu mimi naenda kwa mjumbe kabisa yani.
Lazima akamatwe huyu, maana sio kitu kizuri anachokifanya pale kabisa. Hata
We vile kabisa na mdoto kocho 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 yule mwenzangu.
asa tumepita sisi hatuna pressure. Ukipita watu wenye pressure au watu sisi ndio kikona kibizana.
Shoga yangu. Hena pale niko ninaogopa mpaka basi ndaki sema ni kwenye kushantumbukia nyongo hata siendi tena.
Mimi hiyo njia sipiti tena, maana atatushtukia bure, tupige risasi mwisho siku turudi nyumbani huku. Mimi siendi tena huko kisimani.
Mwenzangu shoga yangu wewe acha tu.
Haki ya Mungu jamani, muda unakimbia, yaani muda unaenda mbio kweli jamani. Ila kwa kweli, kwani mwagilie moyo wala zangu na shida gani? Oh, sigara mbaya, sigara mbaya, sigara mbaya. Watanzania wengi wanapenda sigara. Kwenye pakiti ya sigara pale tena wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wameandika kabisa. Watanzania kuacha sigara ni ngumu. Wakila ukiwapima hospitali wenye ngwengwe wengi wavuta sigara. Ndio maana yake. Yaani mvuta sigara kama mwizi. Mwizi utampiga we, kesho anarudia tena kuiba. Utampiga ataenda jela, akitoka tu anaiba tena. Na mvuta sigara ndio vile vile, kila siku akiamka asubuhi kwanza sigara. Ndio chai yake, ndio breakfast. Utamwambia nini? Utamwambia aache sigara? Labda kiwanda kifilisike. Ama kiwanda kiungua moto kwa bahati mbaya. We, sigara nayo na utamu wake. Wanaopenda sigara kazi wanayo. Mimi navuta siku moja moja tu. Wanauma mangwengwe kifua kikuu, wengi wao wavuta sigara. Alafu namwambia mtu, acha sigara, itakuzuri, acha sigara. Ye. Labda kiwanda kiungue moto.
Hadi mjumbe.
Hodi hodi mjumbe.
Jamani, vipi tena raia wangu?
Ya sana.
Hey, vipi?
Mjumbe.
Ndio.
Tumemkuta mtu huko nakwambia anaosha silaha yake, si ndo maharamia sijui.
Hey.
Sijui ndo jambazi, sijui hata tuelewi.
Yaani haeleweki mjumbe, jambazi si jambazi, malamia sio malamia.
We.
Yaani yupo kwanza, yaani hata alivyo anatisha.
Kwanza anafanyaje?
Yaani mjumbe. Tumemkuta anasugua silaha yake hadharani mjumbe.
Anasafisha siara.
Silaha mjumbe.
Anafanya kocho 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 kocho. Anafanya.
Wapi hapo?
Kule pale kwenye matofali pale. Amekaa pale.
Yaani ukitoka kule kwetu sisi kule kuna kinjia pale cha katikati ambacho kinaelekea kisimani.
Kisimani.
Pale sasa kuna sehemu ndo kakaa pale anafanya vile.
Asanteni jamani raia wema.
Haya
Sawa mjumbe.
Mimi kama mjumbe ngoja nikaone kwanza.
mjumbe sio.
Sisi tumeleta taarifa mjumbe, fanyia kazi basi.
Pamoja sana.
Haya asante mjumbe.
Asante.
Asanteni sana raia wema. Hey, huyu atakuwa mharamia. Kama sio mharamia huyu atakuwa jambazi. Anasafisha silaha mbele za watu. Yeah. Njia ya kisimani unapouza matofali. Okay, no problem. Kama mjumbe lazima niende nikaone, nikashuhudie mwenyewe kwa macho yangu. Labda nanidanganya. Baada ya kushuhudia tu natoa ripoti kituo cha polisi, Express Impossible. Hey, maana polisi wamesema mshirikiane na raia ili kutoa taarifa kwa kuwakamata hao wanaoleta shida duniani. Wamesema kisimani cha kisimani. Hali siwe jambazi likanilipua. Sijauliza bundukilo kubwa kubwa au kipastola. Lakini anyway, kama mimi mjumbe kwa nikaze moyo tu hivyo hivyo. Ya jamani, sigara tamu kama utamu mwingine. Wow. Nasema una yaani huyo yani inakuwa ni hatari sana. Mimi ndio hii hapa na matofali ndio haya. Jamani huyu. Huyu mharamia huyu. Itakuwa mawili kama sio mharamia huyu, itakuwa jambazi hili.
Bwana we, mimi kama mjumbe Express labda nitoe taarifa kituo cha polisi. Maana polisi wamesema kwamba tushirikiane nao kutoa taarifa kuwafichua wahalifu kama hawa. Hapa tanisikia kwani pembeni. Hapa tanisikia. Halo? Halo? Usiongee sana akanisikia. Halo? Hapo hapo kituo cha polisi hapo eh? Basi naombeni msaada wenu. Mimi ni Msomalia wema. Na nyinyi mmesema kwamba tutapoona wahalifu basi tutoe taarifa kituo cha polisi. Hasa hapo kuna libaba limoja hapa linashafisha bunduki. Hadharani kabisa, hadharani. Mwalamia si mwalamia, jambazi si jambazi. Hapo anapouza matofali, anapouza matofali kwenye njia ya kisimani. Mje basi haraka, nenda likakimbia hili au nenda likanivamia likanipiga mimi na bunduki lake. Express Impossible, njoni basi mafande. Nawaaminia. Usalama wa taifa. Lazima likamatwe leo hilo, lazima likamatwe hilo. Hatuwezi kuacha vitu vya namna hii. Lazima tutoe taarifa. Bwana, bonge la bunduki. Si shoti gani hili sijui. Huyu mwalamia huyu. Huyu mwalamia kabisa. Hawa polisi wenyewe. Mbona hawafanyi haraka hawa mapolisi? Afadhali. Nimefanya la maana. Umeona bwana? Jamani pale. Unaona? Sasa mimi na sasa si alamia huyu si jambazi lile. Kwa mlikamate sasa.
Ana K7, K47. K47.
Itakuwa jambazi hapa.
Halamia, halamia.
Fanyeni kazi yenu. Haya, kazi iendelee. Kazi iendelee sasa. Namlipana wapi? Wewe pita huko, pita huko. Tulia, tulia. Uko chini, wewe tulia, uko chini ya ulinzi.
Mikono juu.
Kazi mkubwa wewe. Uko chini ya ulinzi.
Nyosha mikono, simama juu.
Yes.
Simama juu.
Ni jambazi hilo. Jambazi mkubwa. Sasa mbona mnampigia saluti jambazi, jambazi mwenzenu? Mbona mnampigia saluti? Likamateni hilo mlipeleke nani polisi kule wakanyebebe Segerea.
Makamanda vipi?
Samahani mkuu, samahani. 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 Tumekosea njia. Tumepigiwa simu.
Samani vipi? Kwa hiyo si mkamate mumpeleke polisi. Wewe ongoza kituo cha polisi wewe.
Wewe nani? Wewe don't touch me.
Ongoza jambazi. Ye.
Wewe nani kwanza?
Mimi Somalia mwema nimekuja kutoa taarifa jambazi linashafisha bunduki. Mkamateni sasa. Ndio maana yake.
Samahani mkuu, tumekosea njia.
Sasa mbona mumpeleki polisi?
Samahani mkuu. Bosi wetu.
Vipi?
Bosi wetu.
Bosi wenu? Kumbe kesi ya ngedere imempelekea nyani.